Serikali kupitia shirika la wanyamapori nchini linapanga kutoa shilingi bilioni 4.3 kuwafidia waathiriwa wa mashambulizi ya wanyamapori ambao walijeruhiwa na wengine kuuawa au mali yao kuharibiwa kuanzia mwaka 2018. Mkurugenzi mkuu wa KWS Dr. Erustus Kanga alikuwa akizungumza katika kaunti ya Kajiado.
Maafisa wakuu wa KWS waliwasili katika shule ya msingi ya Sunde hapa Kajiado Mashariki kuongoza hafla ya kuzindua ua la umeme ambao umejengwa na shirika hilo ili kuzuia ndovu ambao walikuwa wakiingia shuleni humo na kuvuruga shughuli za masomo. Shule hii ya Sunde ni moja kati ya shule za eneo hili ambapo ndovu wamekuwa wakirandaranda.
Watoto wakija shule wanakutana nao asubuhi, ndivyo inabidi mtoto arudi nyumbani, na kuna wakati mwingine wanastuka mpaka wanashindwa kuja shule kwa sababu kwa siku kadha, kwa sababu kulingana na huyo mnyama anatisha.
Hata zinakuja mpaka kwa hii dom, zinakuja zinaguza hizi mabweni ambayo watoto wanalalia pale ndani. Kwa hivyo tulikuwa tunaona ni hatari sana kwa watoto wetu wakiwa hapa. At least shule iko na security, tunajua hii fence hawawezi pita, maana hawawezi guza ile iko na stima.
Hata hivyo, kilio chao kilifikia shirika la KWS ambalo lilianzisha mradi huu wa kuwezeka ua la umeme ili kuwazuia ndovu hao kuingia shuleni.
We came in because of a call that came from the school that when it gets dark and elephants are roaming around, the pupils are distracted from concentrating in their classes, and therefore we decided to do what we best do, to secure the school.
Mbali na hafla hiyo, Daktari Kanga alikuwa na habari njema kwa waathiriwa wa mashambulizi ya wanyamapori.
The government has cumulatively been assessing all the claims that have been coming in. Right now we have cumulatively been able to assess up to an amount of 4.3 billion, which is more or less like the money that we need to plug and be able to pay everybody across the country.
Kajiado ni miongoni mwa kaunti ambazo zimeshuhudia mashambulizi ya wanyamapori ya mara kwa mara na hata kusababisha vifo, huku waathiriwa wakikosa kufidiwa. Waathiriwa wa mashambulizi ya wanyamapori wamekuwa wakisubiri fidia kuanzia mwaka 2018 bila mafanikio. Hata hivyo, kauli ya mkurugenzi mkuu wa KWS inatoa matumaini kwao ya kupata fidia hivi karibuni. Robert Masai, runinga ya Citizen, Kajiado.
Kwa siku.